Imagine mimi sijaijua jina ya pili ya Denno.
Karanja.
Na eh?
Karanja.
Ti Karanja. How now?
Eh, ni Karanja.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, Karanja, umezaliwa wapi?
Ehe. Yes. Mimi nimezaliwa Kangemi. Ile wimbo yangu ya story yangu nasemanga ukweli, nilizaliwa Kangemi.
Mhm.
So mi watu wakipanga ushago ya kwenda Western kama jamaa mwingine hapa sitamtaja.
Mm.
Eh? Mimi naamkanga tu saa 6 vizuri naenda Christmas ushago na narudi jioni.
Eh.
Unapanga nini safari nikaa unaenda Ulaya huko nini Uingereza.
Mhm. Mhm.
Eh, mi naamka tu nakimbia. So mi nilizaliwa Kangemi.
Mhm.
Mm.
Kwa familia ya watoto wangapi?
Eh?
Kwa familia ya watoto wangapi ambayo ni namba ngapi?
Ah, mimi I'm the second born in the family of three.
Mhm. In the family of three.
Eh, na ndugu yangu ambaye ni mkubwa, alafu dada yangu mdogo ambaye ananifuata.
Mhm. Mhm.
Mm.
Malezi yako yalikuwaje?
Naweza sema ya kwamba mimi nililelewa na wazazi ambao walikuwa very supportive na ni wazazi ambao hawakunionyesha kuwa mimi sina uwezo wa kuona.
Mhm. Mhm.
So mi nikigrow niligrow nikichezanga na kina bro na unajua so sisi ametukuta tukiwa wakubwa.
Mhm.
So mi nikigrow niligrow tukicheza game zote za watoto walikuwa wanacheza kina hide and seek nini.
Mhm. Mm.
Mi nilikuwa natafuta watu mbaya.
Au nao
Ai, wacha tu mi nilikuwa natafuta watu.
na shule.
Mm. Eh, shule nikaenda Thika School for the Blind.
Mhm. Mhm.
Eh, nikaingia nursery school.
Mhm.
Nikasoma huko mpaka kidato cha nne.
Mhm.
Mm.
Wakati ambapo uliingia katika mziki, uliingia mwaka gani by the way?
Katika mziki mimi, are you asking professionally ama unasema ile ya kuimba? Kwa sababu ile ya kuimba mimi nilijipata nikiimba nikiwa shule.
Si sasa ndio nauliza. Mhm.
Eh, I used to sing in the junior choirs. Nakumbuka hata tukienda nationals hapa KICC hizo time tukiwa watoto wadogo.
Mhm.
And then now professionally nilianza kurecord in the year 2007.
Mhm.
Yes. So nikarecord album ilikuwa na wimbo kama 10 hivi.
Mhm.
Eh, hizo time tulikuwa tuna record. Unajua hiyo time ndio CDs zilikuwa zimekuja sasa na CDs haziko zinawekwa wimbo kidogo. So lazima ungeweka mingi.
Ni 10 kama sio nane.
Kama sio ai hata nane ilikuwa kidogo.
Mhm.
Watu walikuwa wanatoa maalbum zikiwa na 15 songs.
Jesus.
Hmm? I remember even juzi juzi hapa Daddy Owen 2012 ametoa album iko na 16. So yeah. So na mtu asimwambie nimesema. So nikafanya wimbo 10 na hata moja haikucheza mahali, hata moja katikati ya hizo 10.
Mhm. Mhm. Now, before you even tell us hazikuchezwa.
Eh.
Sasa uliingiaje kwenye mziki, like you want to record, who did you talk to? Uliongea na nani ukamwambia natamani ni rekodi hizi nyimbo? Ulikuwa umeandika ama uandikangi?
Eh, mimi wazazi wangu mi huandika in my own way.
Wewe uandika?
Yes.
Mhm.
So mi nilikuwa na wazazi wangu walikuwa najua mimi napenda kuimba na kila mtu kwetu alikuwa anajua mimi napenda kuimba sana.
Mhm.
So mi nikawaambia mi nataka kuimba. Wakaniambia hautasoma kwanza? Nikawaambia nitaimba nikisoma. Mm?
Mhm.
Wakani support. Nikaenda nikakutana na jamaa mmoja akanipeleka studio at that particular time.
Mhm.
Na hey, nikakuwa na experience mzuri. Watu walikuwa wanasema hizi wimbo zitatoka poa sana na zitacheza hata kwa matu za Buru.
Mhm.
Unajua hiyo time matu za Buru ndio zilikuwa kusema 58.
Zilikuwa kusema
Hey, hey.
na namba 9.
Na namba hizi ni za Ronga.
Mhm.
So hiyo time za Buru ndio zilikuwa kusema.
Mhm.
So hey, ukisikia ngoma yako itacheza kwa matu, wewe unajua wewe ni celeb.
Kabisa.
Hey, my friend. So ngoma zilipotoka, mimi ndio huyo nikangoja zicheze kwa matu mpaka leo.
Mhm.
Mm.
Hazijaichezwa.
Hazijawahi.
Awesome. Now, wakati ambapo umesema kuhusu venye ulipelekwa studio, ilikuwaje?
Mm-hmm.
Ilikuwa rahisi kurekod kwako ama ilikuwaje?
Ah, mi naweza sema niliipata ikiwa rahisi.
Mm.
Ikiwa rahisi sana. Juu unajua ile ku double voice eh? Hizo take one, take two. Kwanza zilikuwa zinanifurahisha sana.
Mhm.
Unasikia ume double voice zako zimekuwa mbili. Mimi hiyo ni kitu sijaisikia mahali.
Mhm.
Ilinifurahisha.
Na wakati ambapo sasa
Nilirecord album nzima na siku moja. So una get umeimba wimbo zote. Una record kutoka asubuhi mpaka jioni.
One day.
Album.
Sasa saa hiyo after hiyo album moja ulikaa nayo kwa muda gani ndio ukaenda to the second album?
Hata sikukaa nayo sana. Unajua ile motisha ya unasikiza album ya Eunice Njeri unasikia iko different na yako.
Unashindwa mimi kasoro yangu ni gani?
Kwani mimi pangu shida ilikuwa nini? So mi nilikuwa nataka sana kujua hiyo nisikie hiyo difference kwa ngoma yangu. So nikapata producer mmoja, the late John Nyika. So akanirekodia. Nikasikia kuna katofauti.
Kuna ka Katofauti.
So hapo ndio nikafanya ngoma ilikuwa inaitwa Ninapokuita. Tukiwa na beshte yangu alikuwa anaitwa Peter.
Mlifanya ikiwa collab?
Ilikuwa collab, lakini hata hiyo time hujui kama Kama ni si tulikuwa tunajua tu tunaimbaga.
Kama ni collab. Haya, sasa after kuimba hiyo wimbo, story ni interesting. After kuimba hiyo wimbo na mmeimba wawili, hujui hata ni collab, hujui amekusaidia, hujui.
Hiyo at least hiyo at least Hiyo sasa, hiyo at least pia video ilifanywa vizuri kwa sababu nilipata jamaa anaitwa Kaka Ribs. Tukafanya video na yeye. Video ya album mzima. Ile ya simama pale kwa muti.
So hiyo video, hizo video mlionekana.
So hiyo ikacheza nini kwa mara ya kwanza ikacheza na ikacheza kwa TV, nikafurahi sana. Ile nilikuwa kwa bed nikasikia tu wimbo kwa TV nikachomoka kwenda
Kusikiza sasa.
kusikiza sasa. Kwa sababu siku ya nimeshaisikia wimbo imecheza kwa TV.
Oh goodness. The experience. The experience jinsi ambavyo ulihisi. Ulipigia watu simu?
Mbaya sana. Kupigia watu simu. Niliwapigia. Niliwapigia nikawaambia hebu nioneni. Nioneni. So haikucheza sana. Hata watu hawakuijua sana, si wengi. Si unaona hata wewe hujui.
Hata mimi sijui.
Sasa watu hawakuijua sana, tukapatana na Daddy Owen. So hapo ndio Mbona ikazaliwa.
Aya, mlipatanaje kabla hata muende kuimba? How did you guys meet?
Tulimeet kwa interview tu kama hii. Yeye alikuwa ile time ya Groove, unakumbuka hiyo time? Ma 2010 hapo ndio tulimeet. Na alikuwa ame win Groove ka zote hiyo time ile ya Groove Awards, alikuwa ame win awards ka zote. So tukameet kwa interview na tukaongea, mimi nikamwambia, manze, mimi nimekuwa nikitamani kuimba kangoma na wewe ama na bro yako Rufftone. So kama unaweza taka tuimbe, mimi ndafurahi, ukinipatia tu ka chance mimi ndafurahi.
Tafurahi.
So akaniambia, tubonge tubonge, akanipatia namba. Saa hizo niko na namba ya Daddy Owen kwa simu yangu. Ilikuwa noma.
Hawezi tulia.
Siwezi tulia. So tukakaa, tukakaa, anipigii simu. Tukakaa, So nampigia tu namwambia, Daddy Owen nakusalimia tu. Ile wimbo bado tunaimba. Niambie wewe usijali, usijali bana.
Tunakusalimia tu.
Tunakaa tena miezi ingine kaa tatu nampigia tena. Hatuimbi? Tutaimba tu. 2012 ndio tukaimba.
2012. Na mlikutana 2010.
Yes.
So kulikuwa na 2 good years. Za hata I think yeye alikuwa anafanya testing kama huyu mtu ako serious.
I think mi utend kumuuliza kwani ulikuwa unangojea nini, hata yeye hajui.
Hata yeye hajui alikuwa anangoja nini.
I think tu ni time haiko imefika. So venye ilifika tukapiga hiyo wimbo.
Wow. And now wimbo mliandika wote wawili ama mmoja wenu aliandika?
Naweza sema yeye alikuja na idea nikaipenda. But unajua sisi tulikuwa tumezoea kuimba zile makoras mrefu mrefu, ile unaimba verse mbili hivi sasa za Bible ni chorus. Chorus ya word moja nilisikia wapi? Na sisi tumezoea verse tatu. So nilikuwa namuuliza kwani hii wimbo itaingiaje? Kaniambia wewe itaingia, wewe ngojea.
Itaingia tu.
Ikaingia tu. Akaandika verse yake nikasikia ni noma, nikaandika yangu.
And that was it. Mkaenda studio.
Tukaenda kwa RK. So RK at that time akaturecord na akaipenda sana.
Now, huu wimbo wa Mbona, it's like it is more of your song than Daddy Owen.
Kwa sababu wakati tunasikia mbona, hiyo swali ya mbona huwa inarudi sana kwako.
Kwa upande wangu. Ninaweza sema hivyo, lakini ni venye watu hawakuwa najua story ya Daddy Owen at that time. Sababu hiyo wimbo pia inamzungumzia yeye, sababu hata yeye yuko kwa hii dunia yetu ya disability, sababu ya jicho yake moja. Yeah, he only sees with one eye. So yeye watu hawakuwa wanamjua hivyo, lakini mimi unajua sasa niko fully into this, so ndio maana watu hurelate sana hiyo ngoma na mimi.
It's true. Now, in that line, wewe personally, did you ever get stigmatized ama uliwahi kuwa kwamba umetengwa kwa sababu watu wanadhania sababu hauoni huwezi kufanya hii, huwezi kufanya hii?
Before that, yeah, before, okay, yes, naweza sema nilipitia vitu vingi tu. Nilipitia vitu kadha wa kadha kwa sababu ya society kutoelewa. Una understand? So yeah, nilipitia vitu kwa sababu ningeenda kwa M-Pesa, watu hata wanakuambia, unaingia tu kwa M-Pesa wanafikiria wewe umeenda kuomba pesa. Unaingia tu kwa M-Pesa wanakuambia sio leo. So namuuliza, sio leo nini? Nisitoe pesa leo ama leo hufanyi kazi? Oh, anaona huyu ni jamaa anatoa pesa ama anaweka pesa.
Na wamezoea tu wale watu ambao wanaingia kuomba msaada.
Sasa wanaingia kuwaomba pesa. Mimi ningeingia hoteli hata mtu anataka kufukuza.
Jesus Christ.
But after Mbona, so watu walianza kuelewa. Though hata siku hizi kuna tu wale hawajaelewa.
Awesome.
Yaani kuna watu feel mtu kama hana macho ama ni mlemavu kwa njia yoyote ile, lazima yeye huomba pesa. Lakini si hivyo, si hivyo. Kuna watu ambao wana bidii sana kwa hii maisha.
Na katika the same upande huo sasa wa kimaisha, umepata nafasi ya ku encourage ama kuwahimiza ambao watu ambao wana maybe wana ulemavu na ukawaambia kwamba kuwa mlemavu si kwamba maisha yako yanafaa kusimama?
Mara nyingi sana tukikutana na wao mimi huwaambia. Na of course nashukuru Mungu kuwa mimi na wengine ambao tuko katika entertainment ama tuko katika industry zingine, tumekuwa kielelezo ya kwamba si lazima uombe pesa ndio uishi. Unaweza jifanyia kazi na kwa mikono yako, unaweza tumia kipawa chako ambacho Mungu amekupatia na uweze kuishi. So kuomba pesa haikuwagi sehemu yetu, ni vile tu watu huwa hawajui.
Na ukiwa shuleni uliwahi kuwa katika uongozi?
Nikiwa shule,
Mnaongoza maybe
nilikuwa head boy. Mi nilikuwa head boy primary school, lakini high school sikuonekana mahali.
Primary ulionekana?
Primary nilikuwa head boy. High school nilikuwa nafikiria nitakuwa prefect wa kule kwa kukula. Kuna itango aje? Dining.
Dining hall.
Lakini hata huko sikuonekana, but I thank God.
You thank God.
Yes.
Now, after Mbona, your next project ulifanya peke yako ama mlifanya nani?
Next project nilifanya song inaitwa Naona Mbali. Yes, nilifanya peke yangu. And at that time RK bado akanirecord. So it was a nice experience. Kutoka hapo tukafanya album hiyo ya Naona Mbali. Ikakuwa mzuri, ikakuwa nominated Groove Awards 2013. Hapo ndio tukakutana na Bahati.
And I believe nyimbo zako kuna vile Mungu alikuwa anazitumia kukuletea divine connections. Kwamba
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Sababu in the year 2013 I was in the inauguration ile ya President Uhuru Kenyatta, ile ya kwanza wakiwa na Ruto, ile term yao ya kwanza. So nili happen kuwa hapo, tukamuimbia Mbona.
Wakati ambapo umesema kwamba uliimba kwamba unaona mbali. What inspired you kuandika kwamba unaona mbali?
Unajua mara nyingi watu huangalia tu kwa macho ya kidunia. Kwa macho haya tulipewa na Mungu, haya mbili. Mimi nikaangalia na hiyo nikaona sioni nayo.
Haitoi chochote.
Nikaona yangu ilizima kitambo, kwa hivyo iwezi kunisaidia. Sasa nikajua macho ya ndani ya kiroho ndio inaweza saidia mtu. Sababu wakati unaangalia hata shida zako, ukiziangalia katika hayo macho, unaona mwangaza. So nikaandika mimi naona mbali kwa sababu mimi siangalii na macho ya dunia, naangalia na ya roho. So mimi vyenye nitaview situation si vile mtu mwingine ataiview mwenye anaiangalia na macho ya kidunia.
Kuna mtu ameniuliza kama ulizaliwa blind ama Ama ulipata shida ya kupotea macho kama?
I was blind since I was in the womb.
Ulizaliwa hivyo?
That means nilizaliwa hivyo.
Sawa. Now,
And I'm proud of myself. I can handle blindness.
Si watu na hata tunaombea watu wafunguke macho waone. Wewe ukijua venye tunaona vitu.
Waone ni sawa. Unajua, wacha nikwambie, Mungu akikuumba, alikuumba kwa sababu ya utukufu wake. Una understand?
Mhm.
So anaweza kuwa alikuumba uwe hauna macho, uwe hauoni, ili ajipatie utukufu ya kwamba bishop akikuja kuwekelea mkono utaona. Hiyo ni utukufu kwa Mungu.
Ni kweli.
Lakini pia anaweza kuwa alikuumba ukiwa hivyo, ajipatie utukufu ya kwamba wewe hutawahi ona, lakini zile vitu unafanya zinaleta utukufu kwa Mungu. So hiyo ni mambo mbili tunafaa tujue. Si uombee kila mtu afunguke macho, na ni uaulize direction kutoka kwa Mungu. Huyu mtu atakupatia, utajipatia utukufu namna gani? Unataka afunguke macho aone ama akae hivyo ujipatie utukufu kwa njia nyingine kupitia yeye?
Okay.
Na nilipojua hivyo, niliacha kwenda kuombewa ati kuona.
Umetupreachia. Ulikuwa unaendanga?
Nilikuwa natamani pia na hata mi nione dunia venye inakaaga.
Uone dunia venye inakaanga. Sasa the most challenging thing ambayo ninaweza taka ama mtazamaji wangu maybe anaweza taka kujua. How did you meet your wife?
Wife nilimeet church.
Church.
Yeah. Nilikuwa naenda church yao, hata ikuwa church yetu. Nilikuwa naenda yao. And alikuwa anaimba huko. Yeah. She's in the worship team. So alikuwa huko tunakutana, alafu nilikuwa na cousin yangu ambaye, so nilikuwa naenda kutembelea yeye. Nikienda church, tukitoka church naenda kwa cousin yangu. And she used to be very close to my cousin. So nikamjua hivyo, nikasikia ni kama kuna kemia pale, kuna chemistry. Eh? Inakuja. So nikaanza kumuuliza cousin yangu, unajua sasa if you want, wanasikiaga wakisema, wacha tu nitumie huo msemo, hata sijui kama utaingia hapa. If you want to catch a thief.
He is a thief.
Eh? So ilibidi nimetafuta nani? Cousin yangu nikamuuliza, huyu dem, yeye hukasirika kweli? Na akikasirika anakuanga aje? Na nikajua tu kumhusu. Kumbe pia na yeye alikuwa anauliza ile side ingine pia. Wakibaki wanaulizana, wanauliza maswali. So my cousin found herself at the center
Ya communication Ya watu wawili.
ya communication. Akasema hii mambo sitafanya. Kutaneni muulizane hiyo maswali. So tukakutana at the end of it all, tukajipata tulipendanaga.